Kimbia, sio ila zako unatafuta nazitaka, chakula unachotaka hizo hela zako unazitafuta nazitaka, chakula unachokitafuta nakitaka.
Karibu ni kukaribisha katika uchambuzi wa tamthilia ya Dunia ambapo behind the scenes zinakuwa zinaeleza mambo ambayo wewe unakuwa haujapata bahati ya kuweza kufanyaje, ya kuweza kuyaona. Kwa hiyo hapa ni uchambuzi juu ya behind the scenes jinsi ambavyo zinavyokuwa, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kuwa tamthilia ya Dunia ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na shauku kubwa kwelikweli, baada ya kuwa imetoka season 2 episode 1 katika siku mbili zilizopita, mashabiki na wadau mbalimbali ambao walikuwa wakifuatilia tamthilia ya Dunia waliipokea kwa mapenzi makubwa na kuona kama ubunifu ambao umekuja kwa sasa hivi utakuwa ni kivutio kwa watazamaji wengi sana ambao wamekuwa wakipenda kuifuatilia tamthilia ya Dunia. Lakini pia ukitazama maoni ya watu wengine, wamekuwa wakimisi ile iliyopita na kusema kwamba ile Dunia ya kwanza ni bora zaidi, ni nzuri, lakini kuna wengine wanasema kwamba moto ni mzuri wa mwendelezo season 2 episode 1. Sasa wakati ikiwa inaendelea episode 1 ikisubiriwa episode 2, nimekusogezea hii hapa. Hii ni behind the scene, wakati ambao wanakuwa wanaandaa kazi hizi kuweza kufikia wewe, kama jinsi ambavyo ulivyosikia kipande cha kwanza, director alivyokaa akieleza na kumwelekeza msanii jinsi ambavyo anavyo feel proud katika kile ambacho anachokifanya, lakini pia uwezo wa waigizaji kama jinsi ambavyo ukitazama katika zile tamthilia ambazo zinakuwa tayari zimekwisha kuchezwa. Sasa wale wahusika wanaonekana kama hawajakosea, ila isipokuwa wanaonekana kama wamefanya vizuri tu mwanzo mpaka mwisho, lakini behind zinasema kwamba kile kizuri ambacho kilionekana mwanzoni, basi kuna process nyingi ambazo ziliweza kupitia kabla ya wewe kuweza kupata ambaye ni mradi wa mwisho, mtazamaji kabisa, unaona bwana. Kwa hiyo kuna yale makosa ambayo huwa wasanii wanakosea, na hii ni kawaida tu, kwa sababu huwezi ukawa unanyoosha katika kila kitu ambacho kinachofanyika katika weledi ule ule. Kuna wakati unakuwa kidogo unatoka nje ya script. Sasa ukiwa na director ambaye anayekuongoza safi vizuri, hatosita kukuelekeza kwamba hii inaenda hivi, lakini pia hii inaenda vile, ili mwisho wa siku sasa director aweze kupata kitu kizuri, lakini pia hata na wewe pia huyu naye pia muigizaji ambaye ni msanii naye pia aweze kutoa kitu kizuri ambacho kikishakuwa kitu kizuri zaidi, mashabiki ambao wanafuatilia na wale watu ambao wamemwamini wanazidi kumuappreciate zaidi na kuona kumbe msanii wao habahatishi katika kile ama vile ambavyo anavyovifanya kupitia talenti yake. Tamthilia ya Dunia bwana imeenda viral zaidi, na niseme tu kwamba mashabiki na wadau wengi sana ambao walikuwa wakisubiria kitu kizuri tu ambacho walichokuwa wakitamani kuona mwendelezo wake utakuwaje, kwa sababu season 1 ilikuwa na vitu vingi sana kwa kuanzia episode 1 mpaka episode 149 vilionekana vitu vingi vizuri zaidi. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yaliyotendeka katika Dunia season 1 yakawa yanasubiriwa sasa katika season 2, ndo kwanza imeanza na location haipoi wala haiboi, maelekezo yanazidi kufuatwa na kuelekezwa kabisa katika kuelekea kuchomoa kitu kizuri ambacho mashabiki, wadau wengi sana na wafuatiliaji wamekuwa wakitamani kitu kama hichi hapo waweze kukipata. Kwa hiyo nimekuletea tu chambuzi kwa kifupi kuhusiana na hii tamthilia ya Dunia. Hii ni behind the scene, yani maana yake nyuma ya kamera, yani vile vitu ambavyo vinavyofanyika nyuma, yani ambavyo wewe mtazamaji ukitazama tamthilia unakuwa uvioni. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kumbe Huwa vinafanyika, wanacheka sometimes, wanafurahi sometimes, kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea kutokea ama kujili ili kupata mwendelezo kamili juu ya tamthilia na episodi zinazofuata ziwe ni zenye ushawishi zaidi na kukubalika zaidi na zaidi kwa watazamaji ambao wameifanya tamthilia ya Dunia kuwa ni sehemu ya movie ambazo wao kwao zimekuwa ni pendwa zaidi na wamekuwa wakifeel proud kuweza kufuatilia tamthilia. Basi nikushukuru sana, lakini kama bado hujasubscribe channel hii fanya usubscribe. Nikushukuru sana hadi wakati mwingine. Wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye bye.